Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waathirika wa madawa ya kulevya wameiomba serikali kuziwezesha nyumba zinazotoa matibabu ya kuwabadilisha na hatimaye kuwajengea mazingira wezeshi wanapobadilika. Ombi hilo limetolewa na waathirika wa madawa ya kulevya wa kituo cha Kange cha Gift of Hope. Mmoja wa wahanga wa masuala hayo, David Ramadhan, amesema jambo kubwa katika kuibadilisha jamii hiyo ni kuunga mkono vituo vya kulelea wateja na kuwajengea mazingira ya kiuchumi.
Ukombozi mkubwa wa kuua maisha haya ya kiteja ni kuzisapoti hizi nyumba za taasisi, kwa sababu ndo zinaweza kuelimisha mtu saikolojia yake ikaweza kujielewa, na serikali isapoti pia mielekeo ya maisha pindi mtu atakapotoka hapa apate mwelekeo wa kuishi nje hapa, kielimu, kiprojekti. Kama hivi watu hapa wana miradi midogo midogo, lakini tunashukuru inatusaidia kutupanua nini mawazo.
Kwa upande wake, Mohamed Nasoro anaelelewa kwenye kituo hicho akiwa na wenzake, anasema amevuta unga kwa miaka 20 na tangu hapo maisha yake yalibadilika na kuitelekeza familia.
Nimevuta madawa nikiwa nina mke na watoto. Nimeishi na mke wangu nikawa ninajua kujituma, maana kidogo mimi ni mfanyakazi upande kwenye magari, ninajua kuhangaika na kutafuta hela, lakini sasa ikawa nyumbani ile pesa sipeleki, inatosha katika matumizi yangu ya madawa. Mke ikabidi akanikimbia, watoto nikamwachia mama na ndugu zangu, ndo ikawa natizama, nikabaki peke yangu. Nimeteseka sana manake nimevuta unga mimi kwa muda wa miaka 20. Basi nikawa sasa sina kikao maalum nyumbani, pia nimekimbia, mara niko Dar, nikifika kulala kwenye maboksi, mara niko Tanga.
Mimi familia nilikuwa sijali, na watoto wawili na mke. Mimi nilikuwa nikiwaona wale watoto nilikuwa naona kama vitu fulani. Kwa kweli naweza nikawa na hela hata 50,000 hata laki. Mwanangu akanifuata, baba, mimi naomba hela ya shule. Nikamwambia mimi sina hata 100, lakini ile hela yote naenda kuifanyia matumizi ya madawa ya kulevya. Mke wangu mwenyewe nilikuwa nalala naye kitanda kimoja, lakini naweza nikamaliza miezi mitatu miezi minne sijagusana naye. Nimeshaharibu kwa mama mkwe, nishamwibia kuku na nimeshaharibia wengine kibao tu, hata humu mitaani tu nishaibia sana kuku kwa kweli.
Zubeda Mohamed ni mlezi wa kituo hicho na John Bandawe ni katibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Gift of Hope la jijini Tanga.
Nilishawishika kuja kusaidia kama mlezi kwa sababu kwanza na mimi pia nilikuwa ninao waathirika madawa ya kulevya ndugu zangu. Lakini bahati nzuri wao nilijaliwa nikawapeleka Rutindi, kwa hiyo mmoja alipona kabisa. Mwingine naye tukajaribu kufika lakini kidogo alikaa sawa. Nimekuja kwa ajili ya kumsaidia Bwana Said Bandawe. Said Bandawe naye alikuwa mwathirika pia wa madawa ya kulevya.
Ni wito labda kwa waheshimiwa ambao wabunge wetu kwa Tanga nzima, sababu hapa mimi nina watu kutoka Handeni, kuna watu wametoka Korogwe na wengine nje ya Tanzania, support yao iko chini. Nikisema wabunge, si utakuwa umeelewa, sitaji mbunge gani na mbunge gani, wabunge sisi wana hawatuoni, lakini wakumbuke pia na sisi tuna kura zao. 2020 wafikirie, ni sisi pia ni raia, lakini sisi pia tuna haki za msingi za kujaliwa.
Mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya yanaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa ikiwa jamii itashiriki kikamilifu.